Baadhi ya zawadi au tuzo. Amepata tuzo ya platinum kutoka South Africa baada ya ngoma yake ya Selema Popo kufanya vizuri akiwa na Musa Keys. So na hizi tuko na LOUI, yeye aielezee kidogo tu kuhusiana na hiki kitu ambacho amekipata, kwa sababu ni msanii wa kwanza Tanzania, East Africa, right? Kupata hiki.
Yeah.
Twende mzee wangu.
Cha kwanza kabisa mi napenda kusema nawashukuru wa Tanzania na watu wote ambao wananisupport, especially mashabiki zangu. Cha pili timu yangu na kila kitu na kila mtu ambaye yupo pembeni yangu. Naweza nikasema hii tuzo ni platinum kutoka South Africa, direct from Sony. Sony wame recognize kwa sababu ya sales zangu kwenye nyimbo ya Selema, Selema Popo ambayo nimefanya na Musa Keys, ambayo nipo na Musa Keys, sijashirikishwa. Nimeweza kupata platinum sales na naweza nikasema kwangu mimi hii ni moja ya dream zangu come true ambayo imekuja. Nikielezea zaidi kuhusu hii platinum, huwa tunaona wasanii wakubwa sana wakina Justin Bieber, wakina Burna Boy, wakina Wizkid wanapiga hizi sales kutokana na nyimbo zao tofauti tofauti. Kwangu mimi kama Mtanzania imeweza kunipa njia mojawapo na kuona kile ambacho ninakifanya na njia ambazo natumia kwenye kupambania muziki wangu ni kitu kikubwa sana. Mimi nilikuwa nikiamini siku zote kwenye digital platforms na kwa sababu ndo soko ndo ambapo lilipo. Mimi nipo radhi nitoe nyimbo zangu nipeleke kwenye digital platforms, niweke nguvu zangu kule, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kila siku nikikaa najifunza, naangalia wasanii wanaokuja kutoka Nigeria, kutoka kokote pale duniani, wanafanya vitu gani. Baada ya hapo nakuja nakaa chini sasa naanza kujichallenge mwenyewe. Sometimes ukinikuta ndani mwenyewe nakaa ni kama chizi, lakini huo uchizi ambao naweza nikasema sometimes mpaka ninaumwa. Usiku naumwa, sili vizuri, silali vizuri kwa sababu ya kupata vitu kama hivi. Kwangu mimi naweza nikasema it's a dream come true, ni moja ya ndoto zangu kuja kuwa na bahasha kama hii straight kutoka kwao mpaka hapa ilipo. Ukubwa wa hichi kitu bro, naomba kwanza nionyeshe ukubwa wa hichi kitu. Ukiangalia hapa imeandikwa Risa, hii ni radio sawa, Risa Platinum. Hapa chini imeandikwa representing the recording industry of South Africa. Hii ni Sony. Kwa hiyo presented to LOUI to recognize single Selema certified platinums in South Africa. Kwa hiyo naweza nikasema ni jambo sio la kuchukulia mzaha kabisa, na wapo wasanii ambao wanakuja, marafiki zangu wengine wameshanipita ni wakubwa zaidi yangu. Naweza nikasema my brother, yani mimi binafsi nashukuru kwa sababu wao walitoka na kutupa sisi njia mpaka kuweza kufika hapa. Lakini tukiongelea kuhusu swala hili na tuzo hii ni kubwa sana kwangu kwa sababu inaonyesha jinsi gani sauti yangu inavyoweza kupaa na kwenda mbali zaidi. Kuachilia followers wangu wa Instagram, kuachilia chochote kile ambacho mimi ninacho chini, lakini ukienda kwenye platforms, digital platforms zangu, naweza nikasema namshukuru sana Mungu kwa sababu nina timu moja ambayo ni noma sana. Kwa hiyo bro, naweza nikaongea vitu vingi sana, lakini hichi ni kitu kikubwa sana kwangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Sawa, una dedicate wapi sasa hii ama una dedicate kwa nani hii?
Hii tuzo na dedicate kwa Tanzania, wa Tanzania, wa Tanzania, wa Tanzania, wa Tanzania, wanangu wote ambao wako mitaani, wa Tanzania, ma presenter, ma radio presenter wote ambao walinipokea kuanzia siku ya kwanza, ma DJs, ma producer wote ambao wanakubali kipaji changu na waliokuwa wakiniambia bro utafika mbali, bro utafanya hiki, bro utafanya kile, bro utafanya hiki. This is dedication to you all Tanzanians na wanangu, yani wa Tanzania wote, one love.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwanza mimi nataka kufahamu kitu moja. Imetolewa moja na naamini imetolewa wewe pamoja na Musa Keys.
Yeah.
Lakini pia kwa sababu tulilizungumzia kwenye press issue ya Musa Keys kuhusiana na kile ambacho Watanzania wali claim kupitia kwenye Instagram yake.
Yeah.
Na hisi iweke idadavue vizuri hapa. Mimi swali langu lilikuwa ni challenge ambazo mnazikuta kwa wasanii wa nje zinawavunja moyo mimi kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu gani ambacho mna kama way forward sasa? Hizi challenge zinakuta sana kwa wasanii wa nje. Na kinaonekana kwa sababu tulionyesha pia kwako. Nini ambacho waga mnafanya ili kuendelea kusustain kwenye huu muziki?
Naweza nikasema kitu kimoja kwa sababu kama meneja wangu alichokisema pale ni kwamba unajua ukishakuwa msanii kutoka Tanzania, ukishakuwa msanii ambaye huna followers wengi Instagram, kwa sababu sasa hivi muziki unaonekana upo Instagram. Usipokuwa na likes nyingi, usipokuwa na vitu vingi, hopefully utaonekana tu ni msanii fulani ni wa kawaida. Lakini kwangu mimi nilikuwa, yani mimi mpaka kesho ukiniangalia siamini kwamba Instagram inaweza ikanifanya mimi niwe msanii mkubwa. Mimi ninachokiamini ni platforms, na ndio kitu ambacho nilikiamini na nikakiwekea nguvu. Kiukweli challenges zipo, As I said, sisi ni Watanzania. Sio kwamba tunaonekana hatujui, tunajua sana, lakini unajua hatupo wengi huko nje.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa msanii yeyote wa nje, awe mkubwa awe mdogo, kukuamini kwamba wewe unaweza ukafanya kitu kikubwa. Lakini kwa hili mimi kwangu imeweza kunionyesha na pia imeweza kunifungulia milango mingi, kwa sababu maproducer wengi wamenicheki, akina Maphorisa, wasanii wengi sana, wengine siwezi nikawataja, collabs nyingi zinakuja. Kwa hiyo naweza nikasema hakuna ugomvi wowote baina yangu mimi na Musa Keys. Kila kitu kipo sawa, na kitu ambacho naweza nikisema ni kwamba nimepata hii kwa sababu South Africans wana love, radios kule zina love, that's the reason ndio maana nimeipata. Ingekuwa kuna figisu hata hii nisingetumiwa, tungedanganywa tu. Lakini nimeletewa, imetumwa, imekuwa ya ndege, imekuja mpaka Tanzania, Bongoland. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema, ni challenges kwenye kazi zipo always.
Okay.
Moja kati ya comments ambazo tunakutana nazo sana kwenye mitandao ya kijamii, hata pia kwa mashabiki wako, watu wameshindwa kumuelewa LOUI. LOUI ni Mtanzania. Hii ni kutokana na theme ya ngoma zako na muonekano wako.
Yeah.
Hii watu tunairudisha vipi ili wabongo waamini kwamba LOUI huyu ni Mtanzania na anawakilisha Tanzania, sio Mnigeria ama Mghana ama South Africa?
Ni kitu kikubwa kwa watu the way wanavyokuchukulia. Ni kitu kikubwa watu kusema mimi ni Mnigeria, kwa sababu mimi sijawahi kwenda Nigeria, sijawahi kuzaliwa Nigeria. Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Mbeya. Kwangu mimi natengeneza mtazamo mzuri kwa sababu the way watu wanavyosikia kitu chako nafananisha na kitu cha mtu fulani. Tukiangalia sasa hivi mziki mwingi na mziki mzuri upo huko nje, wote tunakubaliana hilo swala. Kwa hiyo kwangu mimi inanipa moyo, vile vile sometimes inanivunja moyo kwa sababu sehemu nyingine ukienda watu wanakuwa kama wanakuogopa, wanaangalia huyu ni Mtanzania, ni wa kwetu au sio wa kwetu. So naweza nikasema kuwa Mtanzania kwangu mimi ni kitu cha msingi sana na ni kitu ambacho kinanipa faraja sana. Mimi ni Mtanzania, born from Tanzania, straight from Mbeya, a boy who won the platinum record, baby. Yo, ni kitu noma sana.
Sasa LOUI, hivi ni kwa sijui kama ulishawahi kufanya show hizi za labda Kitanzania, uende mikoani hivi Arusha, Mwanza, Kigoma, wapi? Lakini tunaona mziki unafanya vizuri na nahisi una mashabiki wengi kule. Watu wanatamani kukuona huko
Yeah.
Umeenda Arusha watu wengi.
mikoani. Sawa, Arusha moja hiyo. Arusha kama datu. Sasa hebu tuambie sasa hii mipango ikoje kwa mwaka huu?
Naweza kusema mipango iko mingi, na kila kitu ambacho tunakifanya mimi na timu yangu Legacy Records. Umeona?
Supposed to be doing here. Oh,
Yeah. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema show sawa tunapiga, tunaenda mikoani, Arusha, wapi na kwingine tunaenda, lakini vitu vingi vinakuja kwa sababu ndio kwanza nimeanza, sina hata mwaka bro. Kwa hiyo nina imani shows zitakuja nyingi sana, nyingi sana. Na this time ukisikia labda naenda Arusha ujue ni show yangu, sio kwamba kuna msanii bana nisindikize, ujue it's my show, nimeenda pale Arusha naandaa kitu kama hicho. Yeah, it's going to be crazy bro.
Swali
Diamond Platnumz.
I don't know. Siwezi kuongelea, sijui bro.
tumeambiwa ni msanii wa kwanza East Africa.
Anaweza kawa anayo, yupo nayo kwake ni makabati. Kila mtu ana the way anavyochukulia kitu na anavyokibeba kitu. Kwa kwangu mimi, yeah, I don't know kama sijui kwa kweli.
Okay, umemtaja
Sijajua.
what was the question?
DJ Maphorisa.
Are they asking if Diamond has like this?
Well, no, that's no. But that doesn't mean that he's not big. But the real answer is no.
He's the first artist in East Africa, right?
Yeah, I said that.
In East Africa, yes.
Okay.
Okay.
I mean, in East Africa in a year, 1 year. Let's be specific like that.
Ah, okay, thank you.
Okay, ulimtaja DJ Maphorisa kwamba alikucheck pengine kwa sababu ya impact ya kazi yako kufanya vizuri Afrika ya Kusini.
Yeah. Yeah.
Alikucheki katika aspect gani? Inaweza kuwa pengine alikucheki kwa pongezi tu. Je, tutarajie chochote? Tuanze kuwadai, maana kama hakucheki kikazi unakuwa umetuachia deni sisi kuambia mashabiki kwamba mnabidi mumdai LOUI kazi yake.
Kasha mix na isharudi.
Okay, LOUI, Selema imeenda viral sana na hakuna bongo mtu ambaye anaenda sehemu za bata, sehemu za starehe, asikutane na Selema.
Yeah.
Kibongo bongo hata pia ki-international, unahisi kwamba unapata heshima kubwa ambayo pia kwa ukubwa wa ngoma ambayo pia umeifanya?
Yeah, naweza kusema ma DJs wananipa sana heshima kwa sababu ma DJs wengi ni wanangu. Wakipiga kule wananitumia sana mpaka nafikia hatua siwezi kupost. Heshima ipo, lakini sisi Watanzania tuna desturi yetu ya the way tunavyochukulia mambo yetu. Unaweza kuona kama kitu kama hakijaenda, lakini kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko sana ndani muda mwingi, so sijui mtaani inakuwaje. Nawaambia watu story hivi na hivi. Kunaweza nikasema kwamba Watanzania ni watu fulani wa ajabu sana. Wakichukulia kitu wanachukulia wao wanavyojua wao, lakini in a good way watakusurprise siku Kitu kimoja na yeah.
Sawa, umezungumzia swala la branding hasa kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram.
Yeah.
Challenge ambayo nilikuta ni kwamba wasanii wanachukuliana poa kwa sababu kutokuwa na followers wengi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwako kama msanii unaichukua kama challenge una kivipi? Kama umeona challenge hiyo ipo kwenye upande huo na wewe unataka kufanya kazi nyingi na kubwa, unaichukuliaje ile kama challenge? Unataka utafanya nini?
The main challenge ambayo mimi naichukulia kwa hiyo kwa sababu ni kitu cha kawaida bro. Kuna wasanii ambao wamefanya kazi na kina Wizkid na kina Drake wana followers wachache. Cha msingi pale sio wale followers, kwa sababu hata wale watu ambao wamekufollow, ukiangalia mimi pale walionifollow wengi sana ni celebrities, wengi sana Tanzania, nje, wapi. Ina maana kwamba watu kuna kitu wanakiona ndani yangu. Mimi naweza nikasema kwamba ni swala la muda tu, kila kitu kitakaa sawa, lakini haimaanishi kwamba sina mashabiki. Mashabiki ni wapo wengi na mashabiki, na ndio maana watu wanasikiliza ngoma, watu wanafanya.
Wewe mitandao kama Instagram, mitandao ya kijamii unaichukuliaje? Kwa ukubwa gani na umuhimu gani?
Ni muhimu kwa sababu ni sehemu moja ya ofisi. Ni ofisi actually, kwa sababu kuna watu leo hii wanaishi kwa sababu ya Instagram, watu wanasomesha watoto wao kwa sababu ya Instagram. Kesho na kesho kutwa Instagram ikifungwa, ina maana kwamba kuna ofisi za watu na ajira za watu nyingi zitakuwa zinafanya zimekufa. Kwa hiyo mimi kitu cha msingi ambacho ninakichukulia kwenye Instagram, Instagram ni ofisi kama ofisi nyingine, lakini kila ofisi inakuwa na protocol yake. Kwa kuna watu wengine ofisi zao ni noma sana, ofisi zao zina maurembo mengi na vitu vingi. Mimi ofisi yangu ni ofisi fine ndogo, lakini ina very big, ina future kubwa sana mbele yake.
Hiyo maswali.
Basic.
Mimi nasimalizana basi na labda unaweza ukawapigia hata kidogo hata Sele Mapopo au hata Hennessy kidogo ukawaua nao.
She don't want a Gucci designer, 'cause she do me something that I know. See my body like it wine, 'cause she do me something that I know. DJ man po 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 Selema, a DJ DJ D Selema, a D a da. Hennessy, she my Hennessy, 'cause she my Hennessy, she my Hennessy. Yo, Platinum Boys. Yeah, nashukuru. Noma sana.